Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Hii ni Tizo Media, bwana, Captain Nyota TV. Vile vile pia tuko na Machampali Media hapa. Tuko naye tu hapa round. Bwana, hapa ni ndani ya Bamburi ambao ni Times Lounge. Na hapa, yani hapa kunafanyika The Celebrity Thursday ambao ni kama niseme ni show ya maselebu ambayo ilikuwa inafanyika miaka ya nyuma. As we speak sasa mazee iko imechukua miaka kama mingapi? Sasa tuko 2025. 5 years ago ndo ilifanyika hii kitu ya mwisho. Na the reason why ilikuwa imestop ni kuhusiana wakati ule wa 2020 kulikuwa na corona. But now it's back and bigger, better and bigger, na unajua. So cha kufanya bwana, kana sisi kupitia mitandao ya kijamii tunakuletea full update zote, kwa sababu siku ya leo imeanza rasmi, ilikuwa ni tarehe kama 20 ngapi hivi, 29 kama sijakosea, ama 28, kitu kama hicho. Yeah, ndio so itakuwa inaanza rasmi hapa, na leo tuko na wageni kama wakadhaa hivi. Bwana, akiwemo kabisa host mwenyewe naongelea DJ Lenium. Bwana, nyuma ya kamera everything Machampal Media. Bwana, tuko na DJ Harin. Bwana, watu ni wengi sana tuko nao hapa ndani. Na vile vile usisahau kwamba kuna maselebu yule ambao watakuwa wanaingia hapa na maselebu wawili watakuwa wanaingia hapa ndani. Naongelea Shabiki from California na vile vile kuhusiana Escobar babake, unaona? Kama kawaida, so tutakuwa tunajua mengi kuhusiana na hii show, what's all about. Na vile pia tutakuwa tunazungumzia na Lenium, tutakuwa tunazungumzia na watu wengi ambao kuhusiana ndani wana kitu cha kuongea kuhusiana na hii show. So cha kufanya zidi kana sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, mitandao ya kijamii yote. Tizo Media, Captain Nyota TV, bwana, vile vile Machampal Media, everything, social media zetu za handle, utakuwa unatupata, utakuwa unapata full updates. Cha kufanya, oya, kana sisi mwanangu Nyota wasemaje, uko sawa?
Haina mpango.
Yeah. Bwana, kama kawa kama dawa, Tizo Media hapa, Tizo leo kimbea nambari moko as always 254, niko na mwanangu Captain Nyota TV, tuko ndani ya Times Lounge. Bwana, Bamburi hapa ambapo ndiko kunafanyika the Celebrity Thursday show ambapo nadhani tumeanza tushaona mambo mengi sana, wasanii wengi ambao wanahudhuria hapa. Bwana, tushapiga story na kina Escobar, kina Shabiki, lakini vile vile pia hapa tuko na mwanangu Trilly Trillionaire, mwanangu fulani hivi amazing sana. Bwana, Trilly, inakuwaje kakangu?
Ah, maridadi kabisa mzee baba.
Poa kabisa.
Niko better than the better.
Au sio? Nipe lines kadhaa mwanzo, jua jamaa tuko naye ndani ya nyumba.
Yeah. Tumekuja kwa dunia kila moja na sababu. Wengine wanachuki bila sababu, wengine ni furaha, wengine ni matabu. Umezaa mtoto miezi 5 na sababu. Hey, pita kichochoro kibaka na kaba mbio, pita maeneo mateja ndo hao mbio. Leo ni furaha, ya kesho ni kilio. Piga goti sali, hey, Mungu kimbilio. So much better than the better.
Bwana, kali sana hivyo.
Yeah.
Bwana, ningetaka kufahamu Trilly Trillionaire, ulivyokuwa approached ama ulivyotafutwa kwamba wewe utakuja bless stage kubwa ambayo ni ya show inaitwa The Celebrity Thursday ambayo ni kwa mara ya tuseme, nitasema sasa ni mara ya kwanza kwa sababu imekaa miaka 5 kabla. Ulijisikiaje ama ulipokeaje ule mwaliko mwanzo?
Mimi nilijisikia vizuri sana kwa sababu hizi vitu nilikuwa nikiziona toka way back huko nyuma.
Yeah.
Sasa pia mimi nilikuwa natamani sana niwe na mimi na attend. Lakini sasa mishemishe nini na nini, lakini finally nimeipata hiyo nafasi. So nikasema lazima nifike tena mapema sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa tunataka kuona na mwenzako, mbona sasa umemwacha leo?
Mimi na wenzangu wengi sana, si upi unamzungumzia.
Kuna wenzako wengi sana na kila, lakini kuna mzungu fulani hivi ndio unaona naye yule mweupe mweupe, ngozi nyeupe.
Mimi ni mtu wa watu, si unaelewa? Oh, ile ngozi nyeupe. Ah bwana, yezi kwa hapa. Sasa hii niko kwenye biashara yangu. So yeye atulie kwa nyumba.
Ngoja, lakini si wewe unamsupport mtu wake anamsupport, next time mtu wake. Okay, wewe unamsupport mtu wake na kaje, mbona umemwacha?
Wewe mwacheni tu atulie tu fresh. Hapa nimekuja tu, lakini yeye mwenyewe anajua jamaa ameenda kufanya jambo fulani muhimu sana.
Au si?
Yeye atulie kidogo kwa nyumba, alafu mimi nikifika tu mambo yanakuwa maridadi.
Maybe ningeomba tu singesema tu samahani kwa sababu nataka maybe nataka kuuliza kitu kuhusiana na huyo hapo hapo ndani hapo hapo.
Yeah.
Maybe ungetoweka tu wazi labda yule ni mama ama ni tuseme ni wife to be ama kitu kama hicho. Weka tu wazi.
Si lazima niweke wazi tu. Mimi kitu ambacho naweza nikwambia tu kwa zile mapicha picha ambazo mliziona ama mashabiki wote walivyoziona, wategee maybe kuna harusi hapo, ndo watajua huyu sasa ni mamas mwenyewe ama ni yule tu wa kupita. Ah, yeah.
Ndiye huyo. Hata kama tumetia sign na kandio. Bwana sawa, ningetaka kujua labda Trilly ungezungumzia tu siku ya leo ndugu yangu. Nini kinafanyika hapa?
Okay, usiku wa leo bwana ni siku nyingine maridadi sana. Unajua hii siku kama leo wengi pia wangelitaka sana kuja, lakini pengine hawakupata hiyo nafasi kwa sababu hii ni siku ya kuwa una launch kazi zako unazozifanya kama msanii. Unajua kitu kama hiki kikuja mzee, huwa ni kitu kizuri kwa kuwa kitaenda kwa watu wajue, oya kuna mtu fulani kafanya jambo lake. Unajua kuna watu wengine hutoa ngoma wakashindwa hata kuna hawajui wapi ambapo wataanzia, ili at least wafanye kama Hafla fulani hivi, ule uwezo umeona, sasa ndo hivyo. Lakini final unajua ukisha kama venye ambavyo mimi nimepata hii platform, nasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sema ikutoke Goma ndo nitakuwa na launch hapo. Unyama sana yani, unyama sana. So najisikia vizuri sana. So mambo makubwa yatakuwa na happen na kila kitu kitakuwa better than the better.
Bwana sawa. Hivi Trilly, inapotokea mambo watu wanakufananisha na Darasa sana, wewe unajisikiaje?
Unajua ningelikuwa kwanza unafananishwa na mtu mdogo hapo kidogo ingelikuwa yani, lakini yule ni mwamba, yule ni simba, yule ni mtu mkubwa. Hakuna kitu kizuri kama hicho, umeingia kwenye game lakini unafananishwa na mtu mkubwa, kumaanisha unaweza ukatisha. Si utani mzee baba.
Bwana.
Yeah. So ndo hivyo.
Bwana sawa. Trilly, tumekuona sana pia wewe una act, wewe pia ni mwimbaji. Ningetaka kutamani labda vile wewe una wakina, ukiangalia wewe ni msanii, ukiangalia pia Timati ni msanii, but yote pia bado mna act at the same time na kina Robi Kache na ile squad na ile enda. Hebu pia kwamba tuko katika itwaje ile mahojiano ya Trillionaire, lakini ghafla tumekatisha mazungumzo yetu kwa sababu yeye ndo anafaa kupanda stage na hatuna otherwise. So as pick sasa mazee ameenda stage kuperform, na ningeomba tu labda tu bado atakuja Trillionaire tuongea naye. So zidi kukaa sisi, usiondoke, Trilly atakuwa anarudi back in the next few minutes.